Kwa sasa Tanzania inaendelea kujivunia kuwa na msanii kama Mbosso Khan Khan Shedede, yani mpaka Diamond mwenyewe amekubali uandishi wa Mbosso Khan. Aisee, bonge moja la ngoma mpya ya hivi sasa Darasa la Saba ambayo imeandikwa kwa ubunifu wa hali ya juu sana, kuanzia kwenye upande mzima wa verse, lakini pia hata video ambayo ameweza kuiachia Mbosso Khan. I say it's a wonderful, na huyu ni wonderful kid from Tanzania. Yani kiuhalisia Mbosso Khan kwa hivi sasa kwenye ngoma ambayo ameiachia ya Darasa la Saba, tunasema kwamba katika zile ngoma ambazo kwanza ni za kipekee, ubunifu, na ni ngoma ambazo tunategemea kuweza kuziona kuwa ni ngoma za Grammy za kutuletea pia tuzo, kwa sababu pia kama Rayvanny aliwahi kuleta tuzo na ngoma yake ambayo hakuna aliyetarajia kwamba Rayvanny atakuja na tuzo ya BET, lakini mwisho wa siku maisha yakaenda na Rayvanny akaja na tuzo ya BET. So inawezekana kwa msanii kama Mbosso Khan kuja na tuzo ya BET kwa ngoma yake, lakini pia hata ngoma hii kuweza kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Tunamtakia all the best, lakini pia nimeweza kuona pia baadhi ya comment tofauti tofauti za mastaa, yani kiuhalisia top celebrities wote wa hapa nchini Tanzania wamekubali uandishi wa Mbosso Khan, sio Harmonize, sio Zuchu, sio Diamond na sio Jux, yani wasanii wote ambao unajua kwamba ni wasanii wanaofanya vizuri kwenye mziki wa BongoFleva wamekubali ngoma ya Darasa la Saba. So nafikiri ni wakati wa kuendelea kumpa airtime Mbosso Khan na kuwaamini kwamba tuna uwezo pia wa kuendelea kuwa na vipaji ambavyo kesho na kesho kutwa vikaja kuwa ndo categories kubwa sana za kutuletea heshima. Tumezoea kumpa pia nafasi Diamond, msanii kama Rayvanny, kuwapa airtime na kuona kwamba hao ndo wasanii ambao wanatuwakilisha vyema. Of course nalielewa hilo kwenye international ni kwamba Rayvanny na Diamond hao ndo wasanii ambao wanatuwakilisha vizuri, lakini kiuhalisia Mbosso Khan huyu ni next level kwa hivi sasa, na huenda kwa ngoma hii ya Darasa la Saba ikaendelea kufanya poa sana.